Habari za muda huu ndugu Pioneer, na tumai nyote wazima wa afya. Leo nitafahamisha ni namna gani ya kuweza kununua token kwenye Pi browser kwa ajili ya kutumia kule kwenye Fireside Forum, kwa sababu nimepokea comment za Pioneer kutoka sehemu mbalimbali wakiwa wanapata shida kujua namna gani ya kuweza kununua zile token. Na imani wengi wanajua, lakini wapo ambao kwamba wanapata shida kuweza kujua ni namna gani ya kuweza kununua token kwenye Pi browser. Kwa wale ambao kwamba Pi zao tayari zimeshahama na kwenda kwenye wallet na wana kiwango fulani ambacho kwamba kipo pale available balance, wanaweza kupata huduma hii. Lakini kwa wale ambao kwamba Pi zao zimeshahama na kwenda kwenye wallet lakini zimekuwa locked kwamba zote 100%, kwa hiyo hawatopata kuweza kununua token. Kwa hiyo yani inatakiwa lifahamike hilo kwa kila pioneer. Na kwa wale ambao kwamba hawajapata KYC kabisa, kwamba akaunti zao bado hazijapata, maana yake hawajapass KYC au wameshapass KYC lakini Pi zao hazija migrate, hawatoweza kupata kufanya mchakato huu wa kununua token. Kwa hiyo na itambulikane kwamba ile survey ambayo kwamba imewekwa pale na core team, kwamba core team wanajua kwamba sio pioneer wote, sio kila pioneer anaweza kukamilisha ile checklist kutoka mwanzo hadi mwisho. Wanajua kwamba wapo pioneer ambao watafikia level fulani na watashindwa kwa sababu hawajapata KYC, kwa sababu Pi zao hazija migrate kwenda kwenye wallet. Kwa ile ni kama ni challenge tu wametoa, na kutokana na ile challenge kwamba wao ndo watajua pioneer wangapi wapo active kwa waliokuwa wameshiriki, wangapi wamefaulu kufikia mpaka mwisho, lakini na wangapi pia vile vile wameishia sehemu fulani hawakumaliza moja kwa moja. Kwa hiyo wao wenyewe wanaelewa, ndio maana wanaleta challenge kama zile, na sio ya kwanza ile kuletwa. Hata hapo awali tulishawahi kuletewa challenge mbalimbali za kuweza kuulizwa waliwahi kununua kitu gani na vitu kama hivyo kipindi cha nyuma. Kwa hiyo tuongozane mwanzo hadi mwisho tukaone, ni procedure ndogo tu, tukaone ni namna gani ya kuweza kununua. Kwa wale ambao kwamba Pi zao zimesha migrate ziko pale, lakini wamekwama, wameishia kwenye sehemu ya kuposti pale, tayari hawana zile token. Wapo ambao kwamba walikuwa nazo token kutokana na ile process ya kuangalia zile ads, kwa sababu ulikuwa ukiingia kwenye Fireside Forum kuna sehemu ambao kwamba ukiangalia ads unapewa one token, kitu kama hicho. Kwa hiyo wale nadhani waliweza kuposti kwa sababu walikuwa wanaangalia zile ads, lakini kwa wale waliokuwa hawaangalii, hawakubahatika, basi inabidi sasa wanunue. Kwa hiyo utakuja utaingia kwenye Pi browser. Ukisha kuingia kwenye Pi browser, utaenda moja kwa moja kwenye sehemu ambayo kwamba ni ya Fireside Forum. Utaklik hiyo sehemu ya Fireside Forum ambayo kwamba ni social media yetu ambayo kwamba tunatumia kwenye Pi. Ukisha kufungua Fireside Forum kama hapa unavyoona, hawa ni watu ambao kwamba tayari wao wameshanunua token na wanaposti, kwa sababu huku huwezi kuposti bila ya kuwa na bando. Ni tofauti na kule tulivyozoea kwenye social media nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba kitafata, utakuja kwenye sehemu ya kama haujatengeneza channel, kwanza unatakiwa ujaribu kutengeneza channel, kwa sababu wapo watu wengi ambao hawaja create kabisa channel. Sawa, unaweza kuja ku create channel, utakliki sehemu ya plus, sawa. Channel name uta create tayari new channel kama haujatengeneza. Step manake procedure zina, manake ukiwa ukifika tu eneo hili basi itakuwa inakuongoza wewe mwenyewe kwa namna gani ya kuweza kutengeneza. Tayari utaandika jina lako, halafu uta create, itakupa mwongozo, uta confirm, utakuwa umemaliza kama haujatengeneza channel. Hivyo ndo namna ya kuweza kutengeneza channel. Sawa, unakuja kwenye sehemu ya channel, sawa, una click, uta create a new channel. Utachagua majina, kama jina lipo utaambiwa hilo jina lipo, badilisha, weka jina jingine. Kwa hiyo kama tayari umeshatengeneza channel, ukija kwenye sehemu iliyoandikwa profile hapa, ukikliki profile, sawa, itaonyesha tayari idadi ya token ambazo kwamba umereceive. Kwa mfano kama labda pengine uliposti kitu watu wakawa kama vile wame like au kama vile wamekuboost, utaona hapa balance inasoma hapa ya zile token, sawa, ambazo kwamba ulizo receive zote kwa pamoja, sawa.
Kwa hiyo ukija hapa utakutana na vitu vingine kama kuna comment na vitu kama hivyo, lakini sio lengo hilo. Lengo ni namna gani ya kununua. Kwa hiyo utakuja kwenye sehemu iliyoandikwa my token, utakliki hapa. Ukikliki kwenye sehemu iliyoandikwa my token, hapa itakuonyesha vifurushi kwamba utalipia Pi moja, lakini utanunua kwa token, utapata token 100. Ukilipia Pi 10 unapata token 1000. Ukilipia Pi 100 unapata token 10,000. Kwa hiyo Pi 10 unapata token 1000, Pi moja unapata token moja. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utaangalia ni kwa namna gani unataka ufanye au unataka kununua token za kiasi gani. Kuna kuwatch ad, unaangalia hapa. Kama hutaki kununua kwa mfano, unaweza ukaja ukaangalia hapa. Kwa hiyo ukisha kuangalia lile tangazo utaona, utageiwa hapo, wanakuambia kwamba ad moja unapata coin moja, unapata token moja. Kwa hiyo sisi tuende tukanunue. Kwa mfano nataka kupay kwa Pi, utakliki pay hapa. Utakliki neno pay, system itakuongoza kukupeleka kwenye wallet moja kwa moja. Kama unatumia fingerprint, itakudai fingerprint, utaweka fingerprint kwa ajili ya kuweza kurahisisha mchakato. Kama hautumii fingerprint, itakudai wewe uweze kuingiza maneno 24. Kwa hiyo mimi nitaweka hapa maneno 24 halafu nitapay with Pi. Kwa hiyo automatic maana yake kwamba ninapata kununua. Sawa, token 100 watakata Pi yao moja. Sawa, nanunua token 100, inaonekana hapa token 100. Kwa hiyo nitaweka maneno 24 halafu nitaweza kufanya nini? Kuweza kupay with Pi. Kwa hiyo wewe hapa hutoona, sawa, kwa sababu sitaki ni paste maneno hapa. Kwa hiyo nataka yani kwamba nakuonyesha wewe tu uweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kwamba unatakiwa uweze kufanya. Kwa hiyo kama unatumia fingerprint ukiweka automatic inanunua, hautumii inabidi uweke maneno yako 24. Kwa hiyo once ukishakuweka maneno yako yale 24 au ukiweka fingerprint tayari unafanya mchakato wa kuweza kutuma hizo coin. Maana yake ukishakuweka tu fingerprint itakuletea option hii ya kuweza kusend. Nadhani hapo inaonekana hii. Kama umetumia fingerprint itakuja hii, au inaweza ikafunguka moja kwa moja ikawa imenunua. Kama umeweka maneno 24 itakuletea kama hivi. Kwa na click hiyo send. Kisha ku click send, kama maneno yako yapo correct, wallet imeshafunguka. Tunasubiri kidogo wakati ina process tuone kwamba atatuletea ujumbe gani. Kwa hiyo wanasema hapa kwamba payment succeeded, kwamba tayari kwamba tumeshafanikiwa kuweza kufanya mchakato mzima ule wa kunini, wa kununua. Address ambayo kwamba imepokea ndio hiyo hapo, tumebuy token hizo hapo katika Fireside Forum. Kwa hiyo inajionyesha vizuri tayari, receipt inaonekana vizuri kwamba kitu gani kimefanyika. Kwa hiyo haijalishi kama muamala uliofanyika ni wa Pi moja, lakini una maelezo. Kwa sababu hapa mtu anaweza akauliza, kwa hiyo umefanya muamala wa Pi moja na hatufanyi, maanake kwa nini tusifanye wa GCV? Hapana, huu muamala unakuwa umerekodiwa kule kwenye blockchain ya Pi kwamba wewe ulitumia Pi moja kununua kitu gani, kununua token. Kwa hiyo kwamba inakuwa hauna shida. Hata ukiingia kwenye mfumo utakuonyesha hivyo. Kwa baada ya hapo utakuwa tayari umeshakamilisha mchakato mzima wa kufanya nini, wa kuweza kununua nini, kununua token. Sawa, kwa tutakuwa tumeshanunua token. Kwa ukija hapa kwenye sehemu iliyoandikwa my token, ukikliki balance itaonyesha kwamba mwanzo tulikuwa na 0, lakini itakuonyesha kwamba umeshanunua token zako 100 zipo hapa juu. Kwa hiyo sasa wewe ndio utaenda kufanya hizo procedure ambazo kwamba unatakiwa ufanye. Unaweza ukatuma sasa post, ukatuma nini zako ambazo kwamba unataka kutuma, kwa sababu kama nilivyosema huku kitu chochote kile ambacho kwamba unataka kukifanya ni lazima uweze kulipia kwa zile token, ni lazima, na huko mbeleni ndio itakuja kuwa hivyo. Kwa hiyo kama hapa ukitaka kupost chochote hauwezi, kwa sababu hapa inaniambia ni create channel. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, kama hauna channel inabidi uje kwenye channel, halafu uje ufanye mchakato wa kufanya nini, wa kuweza kucreate tayari channel. Kwa hiyo ni lazima uje ufanye hiyo procedure, uje utengeneze channel. Kama hauna, okay, haina shida, unaweza ukatumia, kwa sababu ukija tu kumaelezo yataonyesha. Sawa. Kwa hiyo kwa machache nikutakieni siku njema. Nimesema nitoe ufafanuzi huu kwa faida ya wale ambao kwamba hawajui kununua token na Pi zao tayari zimeshahama zipo kule, lakini wanapata shida kuweza kujua ni namna gani ya kuweza kununua token.